Kwanza mliofunga hapa Benjamin Mkapa, unaona itakuwa mchezo wa aina gani siku ya kesho?
Okay, mechi ya kesho ni mechi ambayo Simba Sports Club inaenda kushinda. Yaani nashinda sio kwa utani. Nashinda vizuri. Sawa. Na mimi kesho Simba asiposhinda kesho Simba naweka hadi kesho Simba asipochukua pointi 3.
Unaweka nini bwana? Ahadi yako nataka kusikia.
Sawa. Mimi malaika wa Simba, wana Yanga wote wanisikie, sawa?
Tuko hapa.
Wanisikie. Naomba wana Yanga, sawa? Naomba wana Yanga, sawa?
Nakusikia.
Naomba chukueni bisibisi. Chukueni bisibisi, sawa? Alafu ya bisibisi hiyo mje mnitoboe kwenye sikio itokee huku. Sawa? Alafu serikali naomba isingilie.
Leo kesho hiyo.
Kesho. Serikali isingilie kwa sababu ya maamuzi yangu. Na pia hata mama wangu akiniangalia anisamehe kwamba
Lakini wapinzani wako ambao umecheza naye kwa Mkapa, uliona jinsi walivyokuwa wanacheza mpira walivyokuwa wagumu. Unawezaje kutoa ahadi kama hiyo?
Ni kwa sababu Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Ina maana wale kwetu ni wadogo sana. Mechi ya hapa walicheza lakini walijua kwamba wamewini. Lakini Simba tuna mpira moja tu, aishi mpaka iishe. Hii soka hili ni soka la hatari mno ambao mtakuja kuniamini maneno yangu. Simba hana mpira mkubwa ambao ana mpira mkubwa. Nakuja kusema ana mpira mkubwa. Mechi ya kesho ukiona dakika 90 usishangilie.
Mpaka sasa wapinzani wako Dar es Salaam Afrika wamekuwa wakionyesha mpira mzuri kuweza kufunga magoli mengi. Unazungumziaje hili na ni nini kwako unaweza kukiona?
Akikweli Yanga nimesema mwanzo. Yanga bwana, nilijua gari ile kwamba limesukumwa. Kumbe ile gari limewaka kweli. Sawa, lile gari limewaka lenyewe. Kiuhalisia Yanga bwana amerudi.
Kwa hiyo kama umekubali kwamba amerudi na wewe unaongoza ligi, tukirudi kwenye ligi kuu ambapo unaongoza ligi kwa pointi moja. Unafikiri unaweza kushikilia mpaka mwisho wa msimu?
Sasa Simba tukifanya utani tunaweza tukapotea. Lakini kama kocha akiweza kutumia hiyo pointi moja kama fursa, tunaweza tukachukua taji.
Unaweza unategemea na kocha.
Yes.
Okay, wewe kama shabiki unazungumziaje mashabiki wa Dar es Salaam Afrika kwa sasa ambao wao wana furaha timu yao inaendelea kushinda?
Ni kweli siku zote unaambiwa kwamba jirani yako akifiwa lazima uhuzunike. Sawa.
Wewe umehuzunika au unafurahia?
Mimi hapa nilipo, sawa, sipendi Yanga kila siku ashinde. Sawa. Mimi kiuhalisia sipendi Yanga ashinde, lakini sina namna.
Okay. Oh, unataka Yanga afungwe?
Mimi kiuhalisia huyu ni mtani wangu. Nahitaji Yanga kila mechi akicheza afungwe. Hiyo ili mimi niishi miaka mingi. Nisikie mzuri. Ili nipate kuishi miaka mingi inatakiwa Yanga kila mechi afungwe. Lakini haya Yanga matokeo haya ya 5, ya 3, kiukweli mimi miaka yangu kuishi duniani inapungua.
Kwa sababu Yanga kushinda. Shinda na wewe.
Sasa si mtani wangu shinda, anashinda nyingi nyingi.
Yaani kama Yanga anashinda na wewe unashinda mechi zako.
Ndio maana nimesema matarajio yangu Yanga ifungwe. Lakini haiwi hivyo. Ila naomba tu viongozi wa Simba waniheshimishe.
Okay, wakati tunazungumza hapo mwanzo kuna ulikuwa na shabiki mmoja tu huyu hapa. Wapo mashabiki wengine wa Yanga. Kuna ahadi ambayo umeitoa kwamba kama usiposhinda kesho wanataka kusikia tena.
Kesho kama Simba hatujashinda, hatujachukua alama 3. Sawa, malaika wa Simba anasema wanangu wote wanisikie, wote wanisikie.
Wanakusikia, wanakuona.
Wachukue, sawa.
Ndio.
Ile bisibisi ndefu, sawa. Alafu wachukue nyundo, wanigonge sikio nikumpa. Itokea huku. Alafu serikali isiingilie.
Wafanye wanachokitaka.
Serikali isiingilie, ni maamuzi yangu.
Umeahidi bwana.
Sawa.
Unaamini kwamba mchezo wa kesho unashinda wewe?
Nashinda kwa kishindo.
Wanakusikia hao jamaa.
Nasema wana Yanga wote,
Wanakuona, wanakusikia.
Watake wasitake, wanifuate malaika wa Simba. Hakuna Yanga ambacho nijua, watu wanajua.
Unasema bwana kitu bwana, umesikia ahadi alitoa mpinzani wako hapa. Yeye ameweka ahadi hapa. Unazungumziaje ahadi ambayo ametoa kwamba kama kesho atakosa kushinda kama ulivyoshinda wewe leo, basi yeye uchukue bisibisi na uweze kumchoma sikio moja mpaka sikio lingine?
So bisibisi tu, nitachoma waya wa moto, nitaingiza kwenye koromeo hapo hapo. Naongeza hapo. Una uwezo wa Simba hajawahi shinda ugenini.
Kama bingwa, umesikia kwamba Simba Sport Club hajawahi kushinda ugenini.
Hajawahi kushinda ugenini.
Siku zote unaambiwaje? Siku zote unaambiwaje? Sio kila siku ni asubuhi na sio kila siku ni mchana. Na ndio maana mabadiliko tabia nchi yapo. Sawa, Yanga ameenda kucheza, amefungwa. Leo hii Yanga ameshinda. Mechi ya kwanza hapa dhidi ya Al Hilal. Sawa.
Mheshimiwa Libenge amewachezea hapa. Sawa, ndio muone maana ya soka. Kwa hiyo wasizani kila siku patakuwa ni maumivu. Kesho Simba kule ugenini tunaenda kuchukua alama tatu. Tuna neno moja tu, tunachukua, tunaweka wa.
Mtani.
Sikiliza nikwambie. Mimi najua umekutuma uje ucheki mchezo wa leo. Sasa waambie hapa nipiga, achia, nenda kwao. Wale wakawale, usina pressure. Hata mkononi sinaona tayari.
Hapana.
Mdogo mdogo.
Ngoja.
Nimeshambariki.
Hapa dada, wamenilazimisha.
Taratibu, taratibu.
Wamenilazimisha. Sio kwa hiari yangu.
Taratibu.
Sawa.
Taratibu.
Yanga kweli wana mchezo wa gusa achia.
Twende kwao. Yaani kauli yao umekubali wewe mwenyewe?
Kubali kwa kikiwalisia.
Umekubali?
Kumalizika. Kweli
Umekubali baada ya mechi hii au mchezo yote?
Baada ya mechi hii.
Umekubali kwamba Kauli yao inasema Twende kwao.
Kubali kwamba gusa achia. Gusa achia.
Malizia mwishoni kidogo. Malizia mwishoni.
Ndio iko gusa achia.
Bado inaendelea. Eti na
Gusa achia nenda.
Kwao. Kwao. Asante.
Yanga sasa mna point hizo 4 baada ya michezo hiyo mitatu. Unafikiri mnaweza mkashinda mechi zilizobaki kwa ajili ya
Tunashinda kabisa, lazima tushinde. Lazima tushinde.
Mnamfunga Mwarabu, mnamfunga.
Tunamfunga hapa hapa.
Mnamfunga Mwarabu hapa.
Tunamfunga hapa tena goli 4.
Okay, una salamu gani kwa wapinzani wenu sasa?
Yaani kwamba hivi sisi robo finali tunaingia kibabe.
Msimu huu robo finali.
Msimu huu robo finali tunaingia kibabe mpaka nusu finali.
Kwenye klabu bingwa.
Ndio.
Okay, sawa. Sasa kesho wapinzani wenu wanacheza. Unazungumziaje?
Naomba mabaya afungwe. Tena goli nyingi tu.
Afungwe.
Ndio.
Na akishinda?
Nitaumia sana kwani ashinde. Mimi namwambia mabaya.
Okay.
Ndio.
Okay.
Walikataa sana.
Waliwakataa kipindi gani?
Ndio, sisi tulikuwa tumefunga mechi karibia tatu zile. Wakaambia sisi tushapoteana, sisi hatujapoteana.
Ila kilikuwa nini pale?
Tulikuwa bado kocha alikuwa bado hayuko, timu ilikuwa mpya. Nini kwake timu ilikuwa mpya, refa alikuwa nani, kocha alikuwa mpya. Kwa hiyo alikuwa bado ile timu haijafanyeje, haijakaa sawa.
Kwa hiyo sasa hizi mna furaha sana wananchi.
Yaani sana.
Okay, asante sana.
Sawa.
21 niliweka wazi hisia zangu na imani yangu kwa Mzize. Nilionekana mtu wa ajabu sana kwa sababu hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu kama mwenye mali yake anaamini hiko kitu sio sahihi, alafu wewe unalazimisha kwamba hiko kitu ni sahihi. Nilizungumza kwamba mimi naona ana vitu vingi na mchezo wake, mtindo wake wa uchezaji, namuona Karim Benzema. Watu wengi hawakuni, yani sikueleweka. Yeah, lakini mimi niliamini hivyo kwa sababu mwaka 2008, 2009 nilimshuhudia Karim Benzema akiwa Lyon ya Ufaransa. Ilikuwa ni mchezaji ambaye anapata nafasi nyingi sana, ana mikimbio mizuri sana, anacheza kwa kujituma sana, work rate yake ni kubwa sana eneo la ushambuliaji. Lakini ilikuwa ni changamoto kupata magoli kwa Lyon. Lakini Real Madrid waliweza kumwamini na kumpa mkataba. Real Madrid ni mabingwa mara zote wa klabu bingwa barani Ulaya. Of course ndio klabu bora ya karne, umeelewa vizuri eh? Na wakati huo Real Madrid wanamchukua Karim Benzema. Wakati huo Karim Benzema anatakiwa na Alex Ferguson. Wakati huo mabingwa wa Ulaya UEFA Champions League 2008 ya kina Cristiano Ronaldo, Tevez, Giggs, Paul Scholes, Wayne Rooney na wengineo, kina Luis Nani na wengineo, umeelewa eh? Lakini alikataa, aliopt kwenda Real Madrid na kuanza vizuri Real Madrid, lakini walimvumilia na baadaye ni moja kati ya wachezaji ambaye alicheza na wachezaji wakubwa kama Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, umeelewa vizuri eh? Lakini alikuwa anacheza eneo la ushambuliaji la kati, lakini yeye ndo anachezesha wenzie ambao wanatokea wide. Ilikuwa BBC, si ndio? Kwa maana ya Benzema, Bale pamoja na Cristiano. Na aliipatisha mafanikio Real Madrid, na walivyoondoka Cristiano na Bale, baadaye alienda kuchukua Ballon d'Or. Umeelewa? Lakini watu wengi walikuwa hawamuelewi, wanamuelewa Cristiano na Gareth Bale. So kwangu mimi niliamini, nilikuwa naiona hiyo potential ya mtu Mzize. Ni mchezaji ambaye ana mikimbio sahihi eneo la pembeni, anaweza ku hesitate, anafanya turn, anaweza kushoot nje ya box. Ameonesha hapo exceptional. Kuna wachezaji wangapi wa kimataifa ambao ni tegemeo kwenye Yanga, lakini yeye ameweza kuamua mchezo kwa sababu ile comeback ndio imewafanya Yanga warejee kwenye mchezo. So kwangu mimi nililiona la Mzize la muda mrefu, miaka mitatu nyuma, na mashabiki wa Yanga ndio walikuwa wakinizomea, walikuwa hawaamini hilo. Leo hii tunaambiwa kuna maofa mengi tu.
Uarabuni. Leo hii akikaa nje watu wanaamini anatakiwa acheze ndani. Amewagharimu nini Yanga? Mchezaji ametoka timu B. So kwangu mimi naamini Clement Mzize ni Benzema wa Tanzania. Utanielewa?
Okay, sawa. Kama umeona hivyo Clement Mzize amekuwa na kiwango hicho, unafikiri ni wakati sahihi sasa kuondoka kwenda kutaka maisha katika vilabu vingine vikubwa na kuingiza kipato kikubwa zaidi?
Mpira wa miguu ndio kazi yake. Mpira wa miguu ndio kazi yake. Na kama mpira wa miguu ndio kazi ya Clement Mzize, kwangu mimi kama Yanga kutakuwa na maslahi na aendelee kuimarika, kwa sababu ni bado ni mchezaji ambaye ana vitu vingi bado vya kuendelea kuimprove, shabaha, uwezo wake wa accuracy passes zile, maamuzi sahihi, kuwa na maamuzi ya haraka yenye tija kwenye timu, kuwa na ubavu wa kuamua mchezo kama alichokifanya leo hapa. So kama atakuwa anaendelea kuimprove, abaki Yanga kama msimu mmoja, mmoja na nusu, baadaye angalie maslahi aondoke.
Mara mwisho wakati nafanya interview na wewe hapo jana, ulisema kwamba Yanga leo inaenda kuchukua pointi 3 muhimu. Pengine kitu gani ulikiona, ni falsafa mwalimu au fomu ambayo Yanga alikuwa nayo katika mechi zilizopita?
Ilikuwa ni nafasi ya pekee kwenye uwanja wa nyumbani. Yanga inaendelea kuimprove. Yanga inaonyesha nafasi ya kuonesha kwamba wewe una nafasi ya kuwaona wao wanaenda wapi. So kitendo cha wao kuendelea kuimprove kwenye ligi, michezo mitatu mfululizo niliyoiona, niliamini kabisa kwa fomu ile ya Mazembe ambayo alionyesha kwenye mchezo wa Lubumbashi, sare ya 1-1, kutokuwa na uwezo wa kumaliza mchezo mwishoni, ilikuwa wazi hawana mchezo wote, wamerelax. Yanga inaendelea na michuano huku, inaendelea kuimprove kasi yao. Let me nikukumbushe tu, hakuna Clatous Chota Chama, binadamu wa pekee kwenye nchi hii kwa miaka 6 ndo ana calmness ya pekee ndani ya kiwanja, utulivu wa hali ya juu. Hakuwepo. Hayupo Yao Kouassi Attohoula ambaye mwaka jana aliingia kwenye kikosi bora cha msimu 23-24 Tanzania. Hakuna Max Nzengeli. Nani asiyefahamu fomu ya Max Nzengeli hapa nchini? Hawa wachezaji hawapo. Fomu ya Diarra, bado Diarra mwenyewe hajacheza kwa 70%. Utulivu wa eneo la ulinzi, umeelewa? Ndio maana imetokea kitu kama ile penalty. Pressure kwa mabeki bado hawajamwamini. So kwangu mimi improvement ya Yanga ndio inaonyesha wanaweza kupata ushindi na magoli ya kutosha.
Wakati wa Gamondi, Kibwana Shomari alikuwa achezeshi sana. Wasi anapoingia kwenye timu, kwa mfano kama leo, ameweza kuonyesha kiwango kizuri.
Yeah, ni potential ya taifa, na siku nyingi tuliona ni watu ambao wanaweza kuja kumrithi Shomari Kapombe, Baba Esther. So nani asimtakia mema Kibwana Shomari? Lakini haizuii klasi alionayo Yao Kouassi Attohoula. So atakaporejea itabidi arejee kwenye namba yake na itakuwa ni nzuri kwake, kwa sababu hata kocha Ramovic amemshuhudia Kibwana fomu yake, kwa hiyo itakuwa ni nafasi yake ya week in week out. Kwa hiyo watabadilishana kutokana na baadhi ya michuano.
Kwa namna ambavyo kundi limekaa mpaka sasa hivi, unafikiri Dar es Salaam Afrika wana nafasi ya kusonga mbele?
Yanga Afrika anaenda kushinda dhidi ya Al Hilal Omdurman away.
Kesi labda kuna namna
Kwa hiyo wana nafasi ya kushinda.
Yanga Afrika akipata ushindi dhidi ya Al Hilal Omdurman away anakuwa na alama 7 clear. Si ndio? Anarejea nyumbani dhidi ya MC Alger. Tutakuja kuzungumza maneno hapa. Mpira wa Kijerumani tunaufahamu. Wenyewe wanasema nini Yanga? Gusa. Real Madrid alikuwa anapigwa 8, Barcelona alikuwa anapigwa 7. Wana kasi, wanafunga. Nani asiyojua Bayern Munich hapa? Nani asiyojua Dortmund? Nani asiyojua Wajerumani? Brazil kafa 7 nyumbani kwake. Clear. Yanga wanacheza mpira wa kasi, wanataka magoli mengi, sio mpira wa kufurahisha tena kama wa Gamondi au Nabi, of course.
Kesi, kuna namna labda mbinu za Miguel Gamondi bado zipo kwenye kikosi cha Yanga, labda na hata ule mfumo ambao alikuwa akiufundisha wachezaji bado wanao kichwani, ndio maana tunaona hata fomu walionayo sasa.
Gamondi mwenyewe alinufaika na Nabi. Nabi ndo aliitengeneza Yanga ya ushindani. Kikosi kwenye uti wa mgongo kina goalkeeper Diarra,